Oya. Mbona umesimamisha gari?
Sikia blaza. Umeona yule askari pale mbele?
Askari?
Eh. Afu mimi nina majanga yangu kibao yani. Na yule kaka pale yule, yani katega maeneo haya sio yote ananitafuta mimi yule. Sasa mimi nikuombe yani. Mimi niishie hapa.
Sikia. Kuna jambo moja tu nataka unisaidie. Nikiangalia haya mazingira sio mbali na location niliyopewa. Kama itawezekana nisubiri ndani ya gari. Mimi kuna sehemu napeleka mzigo chap nikukute. Umenielewa?
Fresh. Sema usiuweke basi.
Sawa.
Oya. Rais wa Uswazi hapa. Kashaingia Uswahilini yo mwamba. Msifeli sasa. Mimi nakuja huko.
Kamote, eh? Una uhakika ni hapa?
Wewe hapa ndio nilipoacha, hapa ndio nyumbani kwangu. Nenda kwanza kaangalie, nenda kaangalie.
Uliwacha hapa? Weka mote. Eh? Sasa mbona geti lenyewe limefungwa?
Nilifunga mwenyewe kumbe. Fungo hizi hapa.
Yote basi. Ha? Blacklist?
Ah, Mawenge.
Ha?
Kamote.
Blacklist. Sitaki nikuone hapa nyumbani kwangu. Toka.
Kwa nini? Kuna nini?
Yaani jana nimewalaza nje, halafu leo mnaenda kuniletea mzimu mimi. Lijitu lishakufaga miaka miwili iliyopita kule nyuma. Halafu leo mnaniletea tena upya. Mnatafuta nini mimi?
Subiri. Unamzungumzia Kitawi Ndege, si ndio? Sasa sikiliza. Dada yangu mimi miaka iliyopita alikuwa anaishi huku. Sawa? Na ule umuona huyo ni mdogo wake marehemu. Sawa? Ule umuona anaitwa Kitawi Ndege na aliofariki anaitwa Ruby. Wala kwa mapacha.
Mapacha?
Eh, wako mapacha.
Nakwambia ukizaa utakula mambo mazuri. Kuzaa mali jamani, acha mimi. Nakwambia mwanangu. Huyo kuku wa kienyeji au ndio hiyo miboila au mnasemaga miboila minini?
Yaani mama usichokijua hapa ndo mjini. Yaani hili ndo jiji umefika. Yaani huku kuku wa hovyo anaonekana wa kienyeji. Na bado yaani nataka nikupige vitu.
Tulia, tulia. Yaani mimi ndo mwanao. Tulia.
Ndio maana watu wengine wanasemaga hivi, mtu kishazaa mtoto aliyokuwa ameeleweka, ana akili timamu, lazima uende chooni kwanza ukachungulie, kweli nimezaa mtoto mzuri mwema. Ngoja nikae kwa madoido ninywe juisi.
Ushasikia kitawi ndege? Yaani ndege wote wewe hapa utakula. Kuku, sijui nini kila kitu. Shoga yangu, bata umekuja. Hapa tuna mgeni. Na huyu mgeni kuanzia leo tutakuwa naye hapa. Kwani shogangu vipi?
Vipi kuhusu nini? Vipi kuhusu nini? Ndio nini kile ulichokifanya? Yaani mimi nimekustiri wewe na wewe unaenda kuniletea ugeni. Tena sasa ugeni wenyewe bora hata ungekuwa type yetu. Unaenda kuniletea bibi. Mimi yule bibi namfanya nini labda kwa mfano?
Hey. Yaani wewe unanifurahisha sana. Yaani mimi naweza nikakuletea wewe mbibi bila sababu. Yule nimemleta sio mbibi, yule mama yangu mzazi. Usijui unanielewa? Usichokijua alipokuwa anaishi huko wamemlaza nje, wanamnyima kula. Kwa mfano angekuwa mama yako anafanya vituko kama hivyo ungefanyeje? Mimi ndo maana nimemchukua nimekuja kumstiri hapa, afu kwa taifa yako hatokaa siku zote. Nitamtafutia chumba huko sehemu nyingine. Ila hapa nimemleta tu kwanza nimstiri. Upo?
Kwa wewe kuweza au unarahisisha mambo kwa sababu yapo kwangu mimi? Wewe kuweza kunishusha na ugoro? Mimi habari hizo mimi siziwezi. Yule bibi mwenzangu hapa anaondoka, mimi simtaki. Sijui unaelewa?
Sasa wewe kwamba siku hizi unalomba eh? Mimi na yeye tunafanya mambo mangapi? Mbona sijai kukusemea kitu chochote au sijai kuongea kitu chochote? Kwa hiyo kunisaidia mimi na mamangu unaona vibaya. Sasa ndio yupo ataendelea kuwepo na atoki.
Wewe ndege. Wewe ndege.
Achana mimi.
Hata ndo tumemaliza vipi hapa? Hata kwa taarifa yako kitu ambacho ukijui, huyo bibi atafuata matako yangu mimi. Kwanza hapa matako au matakwa? Watajua wenye shauri yao.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi.
Nilikwambia naitwa Shaksi. Zile zilikuwa ni drama tu. Mimi ndo rais wa Uswahilini. Naitwa Shaksi Juma Kachali Mnaseketi Don Lengai. Kutoka Kuwait ladhi Jida. Uingii mpaka uvue viatu, utoke mpaka uvue viatu. Jua la saa 7 mchana huwezi tembea peko. Sikia. Bosi wako ananijua mimi ni nani. Na kwa usalama wako tu, acha huo mzigo alafu uondoke.
Mzee, Sijawahi kumwogopa mtu katika maisha yangu hata siku moja. Huko nilipotoka wananiita Doko aka Kipalaingwe, Ngumbe la Nyani au Makumazani. Oya we! Oya we! Wenye vipara tuchekeshe hata siku moja. Nisogelee kama unajiamini. Nisogelee kama ujipendi. I'm sorry my boy. Sikujui, unijui, ila utafika sehemu husika. Acha niwachangamshe.
Akinyanyuka niiteni mbwa.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi.
Wekamote, umeona sasa hapa ndio tulipofikia mimi pamoja na Tyson.
Wajinga, mnaishi sehemu nzuri sana, na panavyoonekana kwa uzuri huu itakuwa mnakula chakula kizuri sana, yaani pananukia kama peponi. Ah, mmejipata nyi wajinga.
Yaani hapa sio chakula tu, yaani full AC.
Good afternoon, ladies and gentlemen.
Oh, kumbe kanajua Kiingereza. Oh, good afternoon. How are you, boy?
Wow, I'm fine. Who are you, by the way, in my house?
Okay. I am PDD. It's the best money for world. So, I'm here for you. You want to grow up?
Oya, Vilasa nisikilize. Vilasa nisikilize babu. Sawa eh? Mimi mwanangu katika siku ambazo univunjia heshima ndo leo. Oya, unamtaja mtu nyumba yangu. Nyumba Jokeli, mzee wa chafu tatu. Tena bila taarifa yangu. Ah, mwanangu umenikosea kinoma yani mwanangu. Alafu mtoto sasa unamleta anakuja na bebo za 2000 za bagala 300,000. Oya, mimi nyumba yangu naingia bebo za 2000 hizo. Ya bebo za 2000. Sikiza babu, mimi niko nakuheshimu kinoma. Sawa eh? Alafu wewe bila mjomba Kipala yule mimi singekupokea. Unajua mimi nakuona wewe ndemwa, mimi nakuona wewe kama vile mtu ambaye huna akili ujue. Oya, sikiza nikwambie kitu kimoja mwanangu, sawa eh? Nikifunga macho na kufumbua tu mtoto ndugu yako huyu. Mtoe na bebo yake 2000. Sawa bwana?
Ah, Jokeli, hebu jishikilie kidogo basi. Wekamote.
Sasa unaingiaje maneno mayebo humu ndani nyumba za watu hizi?
Hebu ngoja kwanza. Mbona kama kanaongea sana afu akawezi kuheshimu wakubwa, akaone ndevu hizi. Vipi? Ndo mwana Tyson nini huyo? Au ngoja. Wow. You good boy. Katoto kako very smart. Nyam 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 nyam. Nyam nyam nyam. Akacheki. Au ile. Dogo, usikaze sana. Ni babako mdogo. Yaani baba yako alikuwa kila akifanya jambo lazima nishirikishe. Hadi siku ya mwisho nakumbuka wewe ulivyo mweupe mweupe. Kuna dada alikuwa mweupe mweupe hivi na hisi wewe ndio ulitotolewa. Nilipeleka mwenyewe nikamtafutia geto mwenyewe akapiga mambo yake. Niambie sasa unaitwa nani?
Weka moto. Huyu sio mtoto wa Tyson. Huyu ndo mwenye nyumba hii.
Ha?
Na ndo hifadhi humu ndani humu. Acha ujinga.
I'm sorry. Changamka.
Wewe mbwa. Ukikaragosi wako. Naomba sasa hivi atoke nyumba yangu. Yaani nikifunga kwa kufumbua nitapiga wasiwasi sasa hivi makalio. Hey bitch. Move bitch, get up to way. Hey boy. Move bitch, get up to you.
Ungeniambia na
Hey. Wewe usiondoke mpaka mjomba Kipala arudi. Nipo chumbani naangalia movie. Ukitaka njoo.
TV? Michezo hiyo. Ukamote huyu. Shenzi kabisa.
Mke wangu, kuna shida. Unajua sisi wanaume huwa tuna makarama. Hasa zinapotokea shida huwa tunapata majibu kwa muda sahihi. Hivyo nimekaa chini na kufikiria, nimeona tutafute nyumba nyingine, alafu hapa tuhame.
Tuhame? Mume wangu, mbona nashindwa kukuelewa? Unajua toka tuhamie hapa hatuna muda mrefu sana. Sasa kama kuna tatizo ni bora ukaniambia.
Oh, kwenye tatizo lipo ndio, lakini pia sio muhimu kukuambia kwa sasa hivi. Nafikiri muda sahihi ukifika nitakwambia tatizo ni nini.
Unajua mume wangu, nashindwa kukuelewa kabisa. Kama kuna tatizo ni vyema ukaniambia nikakusaidia. Na kingine, mbona hii sehemu imetulia sana? Kwa ajili gani tuhame? Au umegombana na mwenzio?
Hapana, sijagombana naye. Hata hivyo nimepanga kumshirikisha kuhusu hili jambo, kwa sababu sina mtu mwingine ambaye anaweza akanisaidia tofauti na Shadafa.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi.
Hapa ninapoongea naye mke wangu sina hata senti 5. Kwa hivyo yote lazima nitamshirikisha Shadafa ili apate kunisupport.
Sasa sasa shemeji.
Salama.
Vipi ndugu? Mbona umewahi kurudi kazini?
Ah, ni kweli. Nimeenda mpaka kazini pale, lakini nimekuta hakuna kitu cha kufanya leo. Sasa nikaona ni bora nirudi nyumbani nipumzishe akili. Na ndio maana nimerudi.
Oho. Tena bora umerudi. Hata hivyo nataka nizungumze na wewe kidogo. Mke wangu. Naomba nipishe, nataka nizungumze na Shadafa.
Sawa mume wangu, niko ndani.
Kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia.
Shadafa, kuna jambo nataka nikushirikishe.
Nakuheshimu kama mama mzazi, unanichulia.
Unakumbuka kuna siku Tulikuwa tunaenda kazini kwa mara ya kwanza. Kuna watu niliwaona walikuwa wanagombana na nikakimbia.
Nakumbuka ile siku.
Ukikumbuka vizuri, pale kulikuwepo kuna mbibi ambaye huyo huyo mbibi ndio huyo nilikutana naye siku ya leo. Najua ulishangaa kwa nini yule bibi aliponiona alishtuka na kuniita jina langu Mfinanga na kutaka tuzungumze pembeni. Ukweli ni kwamba yule ni mtu na mama yake, na nawafahamu vizuri kuliko hata unavyowafahamu wewe. Wale mimi nishakuishi nao mji mmoja. Shedafa, unakumbuka kuna siku nilikuuliza kuhusu yule mpenzi wako Kitaindege na haukunipa majibu ya kutosheleza. Ukweli ni kwamba yule binti mimi nishawahi kulala naye na nikashare naye kila kitu, na ilipofika asubuhi wakati nataka kuondoka, alidondoka nje ya mlango wangu na akafa, na kesho yake akawa amezikwa. Sasa huwa anashangaa sana kumuona yule bibie. Alafu kitu kingine, yule bibi ananitaka kimapenzi.
Tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama, tena we mtu mzima hivi mbele za Mungu nitasema?
Shedafa, yule bibi namjua mwenyewe. Yule bibi kashajua ni sehemu gani ninayoishi. Oya, hivi unajua bibi king'ang'anizi? Hivi unajua ni haelewi?
Mama, mama,
Mzee, nakwambiaje kesho tu tunamuona hapa. Na akitimba ni fujo mpaka mtaa mzima utamjua yeye ni nani.
mambo ya kupendwa shindwe kusema.
Kwa hiyo kitu nilichokiamua sasa hivi ndugu yangu, naomba unisaidie tu. Mimi nimeamua nitafutie nyumba nyingine nihame. Nikupe siri hii ndugu yangu. Hii ni kwa sababu ya usalama wa mke wangu na mimi pia. Hata hii hali anayopitia mke wangu, yule bibi ndio sababishi kubwa. Alimpiga mke wangu kisu tumboni. Na akibaini kujua kwamba huyu mke wangu nipo naye huko, pia sina uhakika kama mke wangu anaweza akawa salama. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama una kiasi chochote, naomba uniazime. Alafu mimi nitakurudishia taratibu wakati tunaendelea kufanya kazi pale gereji.
Mfinanga, kwanza kabisa nataka nikusifie kwanza. Kama kuna wanaume waliojaliwa wanawake wazuri, basi wewe ni miongoni mwa hao wanaume. Sasa nashindwa kuelewa hizi tamaa unazozileta wewe zinatoka wapi? Yule mwanamke wangu mimi umelala naye wewe, au ushamtongoza kakukubalia? Kwa hiyo unatengeneza mazingira ya kuonekana ili kesho nikiwaona ionekane kwamba alikuwa wako, yaani mimi nimekuibia, si ndio? Hebu naomba nisikilize Mfinanga, wewe ni mgeni kwenye huu mji. Yule binti pamoja na mimi unayeniona hapa ni wenyeji boni hii hii, tuko hapa kwenye huu mji. Sasa unasemaje alikuwa mwanamke wako? Na kingine, hiyo pesa unayotaka nikuazime, siwezi kukuazima. Sio kwamba nakunyima, ni kwa sababu sina. Mimi pia uchumi wangu umeyumba kidogo, na hata kama ningekuwa nayo pia ningejifikiria, kwa sababu ushakuwa uko tofauti na mimi. Nishakuona kabisa wewe ni msaliti. Maneno mengi sana ni pepe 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 pepe. Wewe umesikia wapi mtu afe azikwe halafu afufuke? Nisikilize. Sasa kama unasema huyo wa kwako alikufa, sio huyu. Endelea na ndoto yako hiyo hiyo ya kwamba mtu amekufa na amekufa kabisa. Huyu sio kabisa. Tena hata mazoea kumfana, hata kumfananisha sitaki.
Kwa hiyo unanibishia ndugu yangu, uniamini. Tifa! Tifa! Hebu njoo mara moja. Nimeongea na Shedafa. Nimejaribu kumwambia ukweli wa kuhusu yule bibie kwamba alikufa, lakini amenibishia. Hebu jaribu kumweleza labda atakuelewa wewe.
Shedafa, ni kweli huyo binti amekufa. Tena amedondoka nje ya mlango wa Mfinanga. Sio kudondoka tu, alikuwa anatoka damu puani, masikioni, mdomoni na sehemu zake zote za siri. Watu wakamchukua wakampeleka nyumbani kwao. Baada ya kufika nyumbani kwao tu, yule binti alikufa. Siku ya pili yake wakamzika.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi,
Oa, umerudi tena?
Usishangae sana mimi kuniona hapa kwa sababu toka awali nimekwambia sisi tushakuwa ndugu. Kwa hiyo mimi kuwapo hapa hamna uajabu wowote. Hata hivyo kuna kitu nilisahau kukuuliza. Hivi una mchongo wowote hapa wa kufanya?
Oa, ndo kwanza nimefika mwanangu. Sina mchongo aina yoyote. Alafu nahitaji jacks ile mbaya. Na huku nitakaa miaka kadhaa mwanangu.
Sasa hapo sijali. Unajua mimi hapa sasa hivi nishakuwa kontawa. Nina kazi nyingi hivi madili hivi ya hela. Hivi kwa mfano nikakupa mchongo fulani hivi wa kuingiza 500,000.
Oa, 500,000?
Sio 500,000, 300,000.
Freshi, mimi mbona nafanya babu?
Ikiwa 100,000 je?
Hivyo mbona unakera? Hivi unajua rafiki yako anachefua sana?
Usijali. Hiyo ni kama salamu. Huyu ni mwambo wa Visinia.
Okay, mimi naenda zangu sokoni kuemea.
Haina noma. Mimi nipo na mwambo wa Visinia hapa. Kuna michongo anataka kunipa. Oa, pointi yako ya mwisho kwa nasema 500,000. Tunafanyaje?
Kazi ya 500,000 ipo kubwa na 500,000. Tena nitakuongezea 200,000 pale na kwa 700,000. Sema nini? Tutaongea baadaye. Kuna sehemu nataka niwahi mara moja pale. Wakati nitakuja baadaye, nakuja na madili yote yote. Tukifika hapa ni kwenda kwenye mchongo tu, sawa? Nakuja baba.
Oa, babu.
Wewe tena?
Mimi tena. Awali ya yote ni
wewe. Hiyo tabia yako hiyo, ukirudia tena nitakubamiza. Umenielewa sijui?
Basi, lakini hii haipo kwenye ubaya, bali ni salamu tu. Na hii ukitumia tumia ndo vizuri, kwani kumsalimia mtu kuna ubaya?
Ongea unachotaka kuongea.
Sawa. Unajua mimi ni alijanika wa mna. Manake sasa mimi ni mwanaume ambaye ni shupavu, najiweza vizuri. Kuja kwangu pale nyumbani si kwa ajili ya kuja kwa kakaako. Umeelewa vizuri eh? Lakini nimekuja pale kwa ajili yako wewe hapo.
Mimi?
Unajua toka nilivyokuona jana, basi akili yangu na moyo wote unakufikiria wewe tu hapo. Nikasema yote hayo ya nini? Nijitese bure mtoto wa mwanaume, nikaja kwako. Na siku zote tunasemaga mficha malazi mguu wote tende. Na vile vile wakasema asiyesikia la mkuu kifo mumbua. Sasa mimi nimekuja hapa nikwambie tu, nikikaa nalo sana hapa moyoni, haki ya nani nitakuja kufa nalo, mwisho wa siku mambo yawe mengi. Yani naomba nikubalie tu wapenzi basi, au unasemaje hapo?
Ninapokuheshimu naomba uniheshimu. Yaani panapohitajika kuweka heshima, weka heshima, sawa? Unanielewa sijui? Wewe
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi. Mm. Mm.
Kamote. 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 Kamote.
Yuko
Nani?
wewe mjui?
Hebu acha ujinga wako. Alafu Mkamote umekuwa. Sawa? Sasa hivi umelala barabarani hapa. Eh? Nisingepita mimi ingekweje? Bodaboda imepita ikakukanyaga, ungefisiaje? Eh? Kwanza sikiliza. Mimi nimevurugwa. Tangia asubuhi namtafuta dada yangu. Sawa? Nimeenda kwa mwanae pale sijamkuta. Kwa hapa niko yani niko obvious yani. Sielewi.
Sikiliza hiyo blacklist. Unajua na wewe sasa vile vile akili yako inatakiwa ikomae. Haiwezekani unamwendekeza wa dada yako kana kwamba ni mtoto mdogo. Hapo alipo saizi anajua yuko wapi, na nikuibie siri tu, najua alipo.
Yupo wapi?
Sasa sio swala la kuniuliza mimi saizi. Mwache, akitaka kurudi atarudi. Wewe hapo sasa hivi nyanyua kengele zako, aenda nyumbani, kama endelea kuswamba kaswamba.
Kamote. Kwa hiyo nimekusaidia hapo unaondoka bila kunieleza, si ndio? Wewe Kamote.
We baba, tulia kidogo. Yaani kila wakati kupigana hata watoto wazuri nao unataka kupigana nao kweli? Jishikilie bwana. Unajua kwamba leo ni mara pili tunaonana. Na kwa jinsi ninavyokuangalia. Ulivyokomaa komaa hivyo. Na hiyo sura. Yaani hivyo ndo vitu vyangu ninavyovipenda. Unajua mimi nataka nikutunuku wewe. Nataka ukanishone, unikamie kisawa sawa. Yaani siku ya pili nikiamka nishindwe kutembea. Si unanielewa? Mimi nimekuelewa sana bwana.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi. Mm. Mm. Munang'ang'ana ng'ang'ana, kutwa wishi kunifuatilia, umenasa kwa kijana, usiku simu unajililia, kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi unanichulia, tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama, nitoke nawe mtu mzima, hivi mbele za Mungu nini nitasema? Mama, mama, unamzaa baba ukiwa umesimama, utaniparana mambo ya kubemendwa, shindo kusimama. Kikongwe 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 kikongwe, umri wa bibi. Kikongwe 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 kikongwe, umri wa bibi.